Manake kwa kupenda kula kuna watu hawawezekani. Kuna watu shekhe ni mahodari, mahali akijua kuna chakula atafika, hata kama muito hakupata atafika, kwa sababu kuna kula. Kuna watu hawana huruma na habari hizo, lazima apate. Yani panda juu shuka chini, lazima mpate mimi. Alokuambia lazima upate wewe ni nani? Mtu aweza sikia kwa mfano kuna mahali paligawanywa chakula, akakuinulia simu pap, mbona mimi hukuniita? Ah, ilikuwa ni nafasi ya watu 10 tu. Sasa watu 10 mbona mimi hukuniweka? Ah, kusema ukweli singeweza kuweka watu wote wa Kisauni, watu 10 ni kidogo, kwa hiyo nikachukua wale wenye shida zaidi kidogo. Wewe na kuona huna neno, huna neno. Ikawa ni ugomvi wa mwaka mzima, kwa nini ile siku mimi hukuniita? Wanasema baba mmoja mtoto wake alikuwa yuaoa. Mtoto wake yuaoa, mtoto akawaalika marafiki zake wa mtaani, akamwambia jamaa, lunch muda fulani bana, msikose nyumbani, nyote muje. Jamaa sawa sawa, ile mambo ya ile nini ile pressure, oh fresh tutakuja. Kafika siku ya harusi, kumbe babake bwana harusi kuna mmoja katika wale rafiki za bwana harusi huwa hampendi tu mwenyewe, yani hafurahishwi na yeye, hajakosewa lolote, ni hampendi tu. Jamaa amekuja mpaka mlangoni, baba akaanza kuingiza mmoja mmoja. Baba uko mwenyewe mlangoni, babake bwana harusi, ingia wewe, ingia wewe. Awaingiza rafiki zake bwana harusi, ingia wewe, mpaka akafika yule ambaye baba hamfurahii, akamwambia wewe subiri. Yule akamwambia mzee, mzee mbona nsubiri mimi bana, mimi pia katika watu wa mtaani, katika rafiki zake. Mzee akamwambia najua, lakini nimekwambia subiri. Takushindana? Ah, sishindani, sishindani mzee, sishindani. Jamaa kakaa kando, wengine pita. Jamaa jiuliza, mbona mimi niko kando? Ah, labda nataka nichukuliwe nikale kombe na bwana harusi. Wapi kombe la wapi? Hakuna kombe la mchana wala la usiku. Bwana akatulia, aona watu wamepitishwa, mlango wafungwa. Ah, mzee vipi? Mzee anambia mmekwambia tulia hapo hapo. Ah, mzee lakini mimi ambapo tulia. Mlango ukatiwa baba. Hakuna tena mtu kuingia. Bwana akaiangalia ile picha akagundua, bwana hakuna kombe mimi nilikuwa ndakula hapa, mimi nilikuwa naekwa nje. Huyu baba ilikuwa ndio yanifukuza kihikma, yanifukuza kimpango. Sasa bwana kwa kuwa ni lazima ale, shona mambo yako hivyo, piga kona, nenda nyumbani, bandika sima yako, kula sima yako na sukuma, utavunjika wapi? Lakini lazima hichi chakula nkile. Kuna watu wakiona kile chakula hawawezi kuvumilia. Shuabu, huitwa shuabu, mtu mroho, lazima ale. Bwana harusi akamwona yule yupita, amuita fulani, wenyewe wasema akiitwa Mwaluma, Mwaluma. Yule mwalimu akamwangalia, nko nje, nko nje. Mwalimu anambia, ah, babangu atakuingiza, ndo ambaye yuko hapo. Sawa. Akimwona mzee, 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 bado niko hapa. Mzee anambia subiri. Kuna nani mpaka udhalilike? Si uende zako. Usipokula hiki chakula cha leo utavunjika kidole cha ngapi? Nenda zako tu. Lakini mtu ana lazima mpaka mwisho akamwita Mwaluma. Yule mwalimu akamwitikia naam, akamwambia wajua Mwaluma wewe, mimi kula ndo ugonjwa wangu, niingize. Asema kula ni ugonjwa wake, aingizwe hivyo hivyo. Makosa. Muislamu kama Muislamu lazima ajiheshimu yeye mwenyewe. Nenda kale sehemu harusi wa kula, ama umeitwa, hujaitwa usiende. Ndio anasema Mtume siku moja alipoalikwa kuna mtu yafuata nyuma, na Mtume amemuita fulani fulani, twendeni. Mmoja akashtukizia watu wenda, na yeye akaita kwenye group. Mtume alipofika pale mlangoni akamwambia mwenyewe, watu nilokuja nao mimi ni huyu huyu huyu, ama huyu sijamuita, ametufuata mwenyewe, ukitaka utamuingiza, ukitaka mregeshe. Hakuna masala ya kupakana mafuta kwamba bana, na huyu bana muingize, huyu sikuja naye mimi, ukitaka muingize, ukitaka mregeshe. Yule mmoja akasema, mwache ingie Rasulullah, mwache ingie, mwache ingie. Lakini wako watu maumbile yao. Yule mmoja akamwona mwingine yuanunua vitu mwenyewe pale kibandani, vitunguu, mara nunua tomato, mara akajua, oh, onekana kwake huyu leo kuna habari njema, nitamtegesha mimi. Jamaa kiswali ya dhuhuri yuatoka, bwana akaanza kumfuata nyuma, na ajulikaniwa mtaani chuma kwa kupakia hichi number 1. Jamaa yuko nyuma yake yuenda.
Bwana akitembea akigeuka nyuma akiona chuma nacho kiko nyuma yake. Mwanzo aliona kama mwenyewe labda uko katika matembezi yake, lakini kisha akaona mbona njia zetu zalingana, huyu hana matembezi yake, huyu anifuata mimi. Bwana akipiga kona kulia akaona wacha niende njia ambazo si za kwangu, muone. Akifuata hizo njia chuma, akienda huku chuma kiko nyuma yake cha mwandama. Bwana akahakikisha yakini huyu yuanifuata mimi. Ametembea mpaka amechoka, lazima ende nyumbani, na nyumbani kuna mambo mazuri. Ilibidi bwana atifue mbio, chuma nacho nyuma kikatifua mbio, lazima nile, tutakula sote, huwezi kwenda kula peke yako. Bwana atifua mbio, chuma nyuma nacho mbio. Bwana akimbia akiangalia nyuma akiona chuma nacho mbio, kabidi apige kelele nyumbani kwa, kifungueni mlango, fungueni mlango, fungueni mlango, fungueni. Watu wakafungua mlango, bwana akaingia mbio, kufunga mlango, chuma kikaachwa nje. Jamaa kati, alhamdulillah, nimepona. Maana kile chuma kingeingia humo ndani, over mchwa, kingemaliza kila kitu. Bwana hajakaa vizuri kwenye sinia yake ya mlo, akiona chuma kimepanda juu ya ukuta, cha chungulia juu ya ukuta pale. Akamwambia, salala, wanikosea adabu kiasi hicho, wapanda juu ya ukuta, wawachungulia watoto wangu wa kike, wachungulia wasichana wangu. Yule bwana akamwambia, sikiliza. Akamsomea aya katika Qur'an, akamwambia, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Angalia, wajua bwana, usinisingizie mimi ati naangalia wasichana wako. Wajua vizuri mimi sina habari na wasichana wako. Wajua vizuri sijapanda huu ukuta kuchungulia mabinti zako. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wajua nkitakacho bwana, nataka hicho cha mtume. Hao mwingine sijui angalia watoto wangu, hayo wanisingizia tu, jamii nione mimi mtu mbaya, napanda vikuta nikichungulia watoto wa kike wa watu. Mimi nataka hicho cha mtu. Bwana akamwambia, basi shuka. Utafanyaje sasa? Shuka tule ndo salama. Na bwana bila ya haya akateremka na akala. Kuna watu hawajali, bali waweza ukamuita mule na akala vibaya kukuliko wewe ulomuita, mpaka ukamwangalia, mimi ndo nilomuita au yeye ndo aloniita? Mbona sielewi hapa? Maanake namna anavyokula mgeni ni wewe, wakati wewe ndo mwenyeji wake. Wanasema yule mmoja amechinja kijibuzi chake kidogo kidogo, akakidunga kigongo katikati, akakiweka kwenye moto pale, huku akizungusha zungusha, chaiva pole pole kile kijimbuzi chake, chaiva taratibu mpaka kikaiva vizuri. Sasa amekitoa ili aanze kula, kukapita mtu akaona, fulani yapita yule pale, si vizuri nikae na la peke yangu, mwenzangu yule pale bana, karibu tule ile yetu ile tunaosema karibu mila. Si kila ukiambiwa karibu na wewe ndo waenda karibu, zingine sema asante uende zako. Bwana alipokuta karibu akaona golden chance never come twice. Nikisema hata nasubiri tena naambiwa karibu, hakuna ya pili, ndio hii moja. Aweza akabadilisha msimamo yule bwana. Alipoambiwa karibu, huyo ashaketi na tayari ashamshika yule mbuzi, ashaanza kumrarua, pige uma, manake kwa israfu, mkono huu ameshika, mkono ameshika, uma huko uma huko, mara ashaweka akata tena uma, mpaka yule mwenye saka yamwangalia, hapa mwenyeji ni nani? Mimi ndo nilomuita huyu ama ndo aloniita? Manake siko ulaji huu. Chuma cha rarua basi hata hakioni haya. Yule bwana yukata kidogo kidogo akila, ukiwa mwangalia akaona wacha mmuulize swali la uchokozi tu. Akamwambia, ndugu yangu, namna unavomla huyu mbuzi kwa hasira, kwani mamake alikudunga na pembe? Manake nkiti kama ambaye mamake alifanya nini? Alikudunga na pembe, walipiza kisasi kwa mtoto. Bwana hataiwajibu, bado endelea kurarua tu mwenye rrr kila rrr kila. Yule bwana akaona hili swali lilikuwa la ushari, hili lilikuwa la ufidhuli, eti mamake anidunga mimi na pembe ndo namla hivi. Akama baada ya kula akamla, kisha naye akamgeukia akamwambia, mbona na wewe wala pole pole wala kidogo kidogo kwa huruma, kwani mamake alikunyonyesha wewe? Sijika wewe ulinyonya kwa mamake, sasa wala nyama ya ndugu yako yabidi uile taratibu. Mamake alikusondesha.
Kama hujasonda kwa mamake, na mimi sijapigwa na pembe. Kwa kila mmoja ale mlo wake hapa, wako wa pole pole na wangu ndo huo, wako watu wako namna hiyo. Sasa ni makosa mtu awe na tabia ya kwamba yeye mahali hata kama kwa rafiki yake, basi akifika hapo yoharibu kila kitu.